Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba ndoa zao zimekuwa hazina amani, ndoa zao zina mitihani, ndoa zao zina misukosuko, na kuna wengine wanalalamika kwamba waume zao katika ndoa zao wamekuwa wakiwaletea mitihani mizito, magomvi mara kwa mara, kesi mara kwa mara kwa wazee, na watu hawajui kinachosababisha hivyo ni kitu gani. Ukiona ndoa ya aina hiyo kwamba hakuna utulivu ndani ya nyumba, kila siku mke na mume wanagombana, basi tambua kwamba huenda ikawa imeshaingia hasadi katika ndoa hiyo. Sasa ndoa kama hizo hasadi zake zinatibika, lakini pia kuilinda ndoa yako pia inawezekana kupitia Qur'an Karim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sura hizi tuzisome na tuzifanyie kazi kwa ajili ya watu ambao wana ndoa lakini ndoa yao haitulii. Kwa hiyo ukijiona mtu una tatizo hili kwenye ndoa yako, hakuna amani, waume hawatulii au wake hawatulii, basi nenda kafanya hivi, inshallah nitakavyokuelekeza ndoa yako itakuwa na amani. Jambo la kwanza, chukua maji kwenye ndoo au kwenye bakuli au kwenye beseni. Kisha baada ya kuchukua maji hayo, yale maji yasomee Suratul Fatiha mara 41. Kisha yasomee Ayatul Kursiyu mara 7, Falaqi 7, Nasi 7, Inna anzalnahu 41. Narudia tena, chukua maji kwenye ndoo au kwenye beseni au kwenye bakuli, yasomee Suratul Fatiha mara 41, Inna anzalnahu 41, Falaqi 7, Suratul Nasi 7 na Ayatul Kursiyu mara 7. Ukimaliza kusomea sura hizo maji hayo, somea uradi huu katika hayo maji: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim. Utaisoma mara 41. Kwa zihifadhi sura hizi, nazirudia tena: Alhamdu mara 41, Inna anzalnahu 41, Suratul Falaq mara 7, Suratul Nasi mara 7, Ayatul Kursiyu mara 7. Kisha utasomea uradi huu: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim. Hii utaisoma mara 41. Yale maji ukishasomea sura hizi na adhkari hii, basi utakuwa ni mwenye kuogea wewe mke na mume katika nyumba yenu. Kwa mke ataogea maji yale, yani utachukua ndoo yako ya maji ya kuogea, utachota maji yako ya kuogea ndoo mpaka juu, utachanganya nusu na maji yale ambayo umesomea sura hizo, na mume vile vile naye ataogea maji hayo wote kwa pamoja. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maji hayo utaogea ndani ya siku 3, we mke na mume. Ikiwa mwanaume pengine anakataa hataki kuogea maji hayo, basi unaweza kumchanganyia tu kidogo katika maji yake ya kuogea bila mwenyewe kujua, na inafaa. Kwa uwezo wa Allah, ukifanya hivyo tu ndani ya siku 3 mpaka siku 7, ndoa yako kama itakuwa ndoa yako kama haina amani, basi itakuwa na amani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kafanya hivyo inshallah. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu upate faida kubwa kama hizi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.